Warohoni tumeielewa lugha yako na mbinguni wameelewa lugha yako, inatosha. Sikiliza nikwambie, umefanya kitendo ambacho hata wenye pesa nyingi na wenye mali nyingi wasingeweza kufanya. Umetenda fanya kitendo cha revival, kitendo kilichotutia moyo waombaji, mawochazi wa kanisa. Tumeona kumbe kuomba kwetu ambako tunaomba usiku na mchana, Baba amsha kanisa, Baba fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya ghadhabu ukumbuke rehema, Baba likumbuke kanisa. Tukumbe maombi yetu si hasara, si upepo, yamefika mbinguni. Ulichokifanya ni revival. Usijilaumu, usijute, usiogope mikuki ya watu. Mbinguni wamekuelewa, inatosha. Kitendo ulichokifanya ni Injili, kwa sababu umeonyesha thamani ya Yesu hailinganishwi na chochote. Na mimi nataka kuiambia dunia, msishangae na wasishangae kuona gari limechomwa. Kwetu sisi hakuna kitu chochote cha thamani kwenye maisha yetu isipokuwa Yesu Kristo, na akatuambia hata mwili wetu unaoona, akasema mkono ukikukosesha kata tupa, mguu ukikukosesha kata tupa, jicho chomoa.